Mwaka 2020, serikali ya Tanzania ilitangaza mazao 7 yanayolimwa nchini kuwa ya kimkakati kwa muktadha wa kuinua uchumi wa nchi na wakulima kupitia sekta ya kilimo. Mazao hayo ni tumbaku, chai, kahawa, pamba, korosho, mkonge na chikichi. Na ilipofika mwaka 2022, zao la parachichi liliongezwa kwenye orodha hiyo baada ya kubainika uwepo mkubwa wa soko la zao hilo katika maeneo mengi ulimwenguni, huku baadhi ya wakulima katika mikoa ya nyanda za juu kusini na kanda ya kaskazini wakiwa tayari wameanza kuchangamkia kilimo cha zao hilo. Hali hiyo iliwavuta wakulima katika wilaya kadhaa za mkoa wa Kagera kujiingiza kwenye kilimo cha parachichi, japo hawakuwa na uelewa wa kutosha kuhusu mbinu sahihi za kilimo hicho na hivyo kujikuta wakipitia changamoto kadhaa.
Mimi kilichonisukuma kuingia kwenye kilimo cha parachichi, siku moja nilienda sehemu za Njombe, nikakuta watu wanalima wanapata pesa. Na mimi nikafikiria, nikaangalia hali ya huko na ya hali ya huku, nikaona kama vile vinafanana. Kwa hiyo nikaona nije nianze kilimo hiki, kwa sababu nilikuwa na shamba kubwa hapa, nikaona nilime hizi hekari 47 nianzishe kilimo, kwa sababu niliona kule wanavyopata pesa. Kwa hiyo ndicho kilichonisukuma kwamba niingie na huku Kagera nilime, nianzishe hili zao. Kwanza nilipima udongo, nikajua kwamba huu udongo kweli unaweza ukastawisha hili zao. Na baada ya kupima udongo nikajaribu miche mitano. Miche mitano baada ya mwaka mmoja kwa kweli ilinitia hamasa, ndo nikaanza kulima moja kwa moja shamba zima hili la hekari 47.
Zao hili la parachichi tulianza kulianzisha kulilima kabla hatujapata elimu ya kulima parachichi, kwa sababu Ngara tulikuwa tunalima bila elimu ya tunda la parachichi. Niliona zao la parachichi nilipanda katika mashamba yangu niliyokuwa nayo, kwa sababu yalinisaidia katika kusomesha watoto na katika kulea familia. Ni zao ambalo kabisa limesamiri katika taifa letu la Tanzania. Tunaomba mjitahidi kupanda parachichi, tena mjitahidi kutumia pembejeo.
Kilimo cha parachichi tulikuwa hatukifahamu vizuri, lakini baada ya kutembea mikoa mbalimbali, wilaya mbalimbali, tukakutana na watu wanaolima parachichi za biashara. Tumeona biashara yao ni nzuri sana, na sisi tumefunguka kwamba tunahitaji kilimo hiki. Litatufungua zaidi ya kilimo cha kahawa, kwa sababu kilimo cha kahawa mimi ninaona kwamba tulikuwa tunavuna mara moja kwa mwaka, lakini kilimo cha parachichi nafikiri ni kila wakati, misimu yote we unakuwa unavuna tu parachichi zako. Kwa hivi kibiashara sisi tunaona kama wakulima tunaenda mbele.
Parachichi kwa kweli ni kama mtu una maeneo ya kutosha ukayapanda, ni chanzo cha mapato. Maana kwa mfano kwa wakati huu watu tuliokuwa na miparachichi, mimi nilikuwa na miparachichi 84, lakini nimepata tani moja na karibu na nusu wakati navuna. Of course nilikuwa nimepata reject na mazuri kutokana na kutokuwa na mafunzo.
Hata hivyo, haikuwa safari rahisi, kwani uelewa mdogo au kutoelewa kabisa mbinu za kuendesha kilimo cha parachichi sambamba na kutofikiwa na wataalamu wenye weledi kuhusu zao hilo kuliwaingiza kwenye changamoto na hata wengine kuelekea kukata tamaa. Ndio sababu iliyoifanya Taasisi ya Afya ya Mimea na Udhibiti wa Viuatilifu Tanzania TPHPA iliyo chini ya Wizara ya Kilimo kwa kutumia wataalamu wake kupiga kambi katika wilaya za Muleba, Ngara, Karagwe na halmashauri ya Bukoba kuwaelimisha wakulima kwa vitendo mbinu sahihi za kilimo hicho, hususan matumizi ya viuatilifu, unyunyiziaji, utambuzi wa visumbufu ya zao la parachichi yaani wadudu, magonjwa na magugu kwa kutumia njia za kitaalamu na za asili na matumizi ya viuatilifu vinavyotokana na viumbe hai na vya kemikali.
Lakini tuna ugonjwa mwingine wa fungus. Unaona hili tunda lilivyo? Hili tunda umeliona eh? Alafu na hizi alama hizi unaziona? Huu ni ugonjwa wa fungus ambao unaitwa Cercospora fruit spot. Kiswahili chake kimekosekana. Lakini kwenye parachichi huu ugonjwa nao unasababishwa na fungus na ni tatizo kwenye baadhi ya mashamba ya parachichi. Lakini tuna ugonjwa, kuna mtu alisema hapa kuoza kwa matunda. Unaona hili tunda eh? Kuna dalili ya kuoza. Hii dalili ya kuoza, tuna ugonjwa unaitwa chule. Kiswahili cha hicho Kiswahili chule, lakini wanaita anthracnose kwa lugha ya Kiingereza. Magonjwa haya yote ambayo nimeyataja, scab, Cercospora na chule, Yanasababishwa na fungus. Na unapoona haya matatizo haya makovu yanayotoka namna hii, sio kwamba yametokea kwenye matunda makubwa. Hii tatizo lilianza kwenye matunda akiwa bado madogo. Kwa wakati tunda linakuwa na kovu linakuwa. Kwa hata kama hili tunda likikomaa, haya matunda yakikomaa hayawezi kwenda sokoni, kwa sababu ndio tunapata nini? Reject. Na wale wanaonunua reject ndio wanapenda kuja kuwakandamiza wakulima, kwa sababu akwambia hii ni reject bwana, kilo 200 nitanunua, au mfuko shilingi 5,000. Lengo la kuzalisha zao lolote pamoja na parachichi sio kuzalisha reject. Tunahitaji matunda yaliyo na afya, yenye vigezo na yanakubalika sokoni. Reject iwe ni kidogo. Kwa hiyo Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania kwa kushirikiana na wadau wengine kama watu wa halmashauri, wenzetu wa vyama vya ushirika vya mazao ya parachichi na wadau wengine, lengo letu ni kuhakikisha kwamba mkulima anazalisha matunda ya parachichi yenye ubora unaokubalika sokoni ndani na nje. Matunda hayo yasiwe na wadudu, matunda hayo yasiwe na sumu za viuatilifu yaliyopitiliza viwango vya kitaifa na kimataifa, na matunda hayo yasiwe na bakteria anayeitwa Salmonella. Hivyo ndio vigezo ambavyo vinatakiwa kwenye soko la kimataifa na hata soko letu la ndani. Na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba mlaji apate matatizo ya kiafya yanayosababishwa na wadudu au bakteria au wingi wa sumu za viuatilifu kwenye tunda. Na ndio maana mamlaka inakuja kuwafuata watu shambani, kuwaelekeza wafanye nini ili kuhakikisha kwamba vigezo vinatimia vya soko la nje kwa zao letu la parachichi.
Mafunzo hayo yaliwasisimua wakulima na kuwatoa gizani na kukiri kwa vinywa vyao kuwa hakika walikuwa wakiendesha kilimo cha parachichi kienyeji na kwa kufuata mkumbo.
Kwa kweli nawashukuru sana hawa wataalamu wetu ambao wametembelea leo. Mimi nimepoteza matani ya parachichi kwa sababu nilikuwa sijui jinsi ya kukinga mashamba yangu dhidi ya magonjwa aidha ya fungus au ya wadudu. Lakini elimu niliyoipata ya leo, mimi sasa hivi ni kama graduate, yani mashamba yangu yanakwenda kuwa poa, na nilipokuwa napata hasara sasa nakwenda kujaza matani ya daraja la kwanza ya parachichi.
Kimsingi, kabla ya kupata mafunzo, mashamba yetu yalikuwa na hali mbaya sana, kwa sababu hatukuwa na elimu na tulikuwa tunaona changamoto lakini hatujui namna ya kuzitatua. Lakini tulivyopata mafunzo mara ya kwanza, yametujengea uelewa mpana wa zile changamoto ambazo tulikuwa tunazikabili, na tukapata viuatilifu ambavyo vinaweza vikatusaidia, ambavyo katika mazingira yetu tulikuwa hatuwezi kuvipata, lakini tunashukuru kwamba wawezeshaji walitusaidia kuvipata japo kwa vinapatikana mbali. Lakini baada ya kuvitumia sasa, mabadiliko yamekuwa makubwa mno. Miti yetu ya maparachichi imeanza kunawiri vizuri, imeanza kutoa maua vizuri, na hata ile ambayo tulikuwa tumeikatia tamaa kiasi kwamba tumeona kama hii imekufa, kwa sababu baadhi ya wakulima wengine walishakata tamaa na kuacha mashamba na kuyaterekeza kabisa. Lakini baada ya kutumia vile viuatilifu wameona kabisa miti imeweza kunawiri na imekuwa mizuri.
Elimu hii itanisaidia kuzalisha zao zuri la tunda la parachichi. Tunda la parachichi kuja kuwa safi na salama ni lazima lianzie shambani. Wengine kipato chetu ni kidogo na wengine huduma hizo hazitufikii. Lakini kupitia sisi tuanza kupokea haya mafunzo. Tunaomba uendelee kutuletea na wengine tutaenda kuwahamasisha zaidi la zaidi. Parachichi Ngara zipo, ila zilikuwa zinakosa huduma ya pembejeo.
Kabla ya hapo nilikuwa naona magonjwa, naona kama inaweza kuwa magonjwa au wadudu, lakini nilikuwa sigundui kama ni magonjwa. Sasa hivi nimejifunza hasa upande wa magonjwa, wadudu, nimeweza kuyatambua, nimeweza kujua namna ya kutumia dawa.
Mimi napenda kutoa shukrani kwa Mafunzo haya tuliyopewa kwa wataalamu kutoka TPHPA, kwamba mafunzo yaliyotupatia yamekuwa ni chachu zaidi, kwa sababu wakulima wote si kwamba tulikuwa na uelewa mkubwa kuhusu parachichi. Tukumbuke kwamba sasa ndio tunaenda kuzama zaidi kujifunza kulima na kuzalisha kitaalamu, lakini pia serikali naomba iendelee kutushika mkono, kutupa mafunzo, lakini pia kutusimamia katika taasisi ambazo zinaweza zikatusaidia kwenye mikopo ya viuatilifu, mikopo ya mbolea na miundombinu ya maji katika mashamba yetu.
Pamoja na kuanza kilimo cha parachichi bila uelewa wa kutosha, suala la mawasiliano duni baina ya wakulima hao na maafisa kilimo ngazi ya vijiji na kata linatajwa kuwa sehemu ya changamoto.
TPHPA kufika kuja kutoa mafunzo haya wametusaidia sana. Mambo mengi ambayo tumeyapata hapa ni ya msingi sana. Wenzangu na wenzetu ambao wamewahi kufika kusini, zao la parachichi ndo zao kubwa kama kwetu huko ambapo tunadili na mambo ya kahawa. Kwa hiyo wataalamu tulionao huku kijijini tuwatumie vizuri, tushirikiane nao vizuri kwa sababu wale sio mgambo. Kwa hiyo tuwafate. Ile tumezoea ile ya kwamba maafisa kilimo hatuwaoni, hebu tujaribuni kuitoa tufanane na mafugaji. Mfugaji akiamka asubuhi akaona ng'ombe manyoya yako vizuri, anakimbia kwa afisa mifugo. Na sisi ukiona parachichi yako asubuhi au kuna wadudu mle, hebu kimbia kwa afisa kilimo kamwambie, kwa sababu nakuta kwa mfano kama Gwanseli nichukulie, tuna afisa kilimo mmoja, lakini wakulima wako zaidi ya 5,000. Kwa hiyo yule kuja kuwafikia wote, kama wewe umeshapata shida shambani, inakuwa ni ngumu. Tuwe na utamaduni kama tulivyofundishwa kukagua mashamba yetu kila wakati, ili ukiona tofauti ambayo huwezi ukaimudu wewe kutokana na elimu ambayo ule uelewa ulionao, muone afisa kilimo akusaidie masaa yote ya kazi, hata kama ni weekend. Chukua namba zetu bwana, nina shida na changamoto, na wataalamu wengine ambao wapo.
Na tija ikiongezeka kwenye parachichi na mazao mengine, maana yake ni kwamba tunanyanyua uchumi wa wilaya yetu, tunanyanyua uchumi wa kata zetu, tunanyanyua uchumi wa taifa hili. Wakulima wadogodogo nchi hii ndio wanaolisha nchi. Mtu anatoa gunia zake 10, 20, 30, unaweza kwenda kuweka kwenye nini? Kwenye ghala. Kwa hiyo tusiwadharau wakulima wadogo wadogo, wana mchango mkubwa sana katika taifa hili. Hakuna namna utakaweza kufanikiwa pasipo wewe mtu binafsi kushirikiana na serikali au mtu wa serikali kushirikiana na mtu binafsi, kwa sababu kuna mambo mengine kiserikali lazima yafuatwe, vinginevyo utakwama kama ni mtu binafsi, kwa sababu kuna taratibu ambazo halmashauri wajibu wao wamepewa. Kwa hiyo ukienda ukipewa 1 2 3 unatekeleza, au wanakusapoti, mambo yanakwenda. Naomba nirudie tena, tusishindane pasipokuwa na maana, tushirikiane tuweze kuongeza tija kwenye kilimo chetu cha parachichi na mazao mengine.
Katika kuthibitisha kuwa parachichi sasa ni zao rasmi la biashara, baadhi ya halmashauri za wilaya za mkoa wa Kagera zimeliingiza katika mipango na bajeti zake za mwaka wa fedha.
Kimsingi mambo yote yanakwenda kwa mipango, na moja ya mipango ni kuhakikisha tuna ainisha mahitaji hayo katika bajeti, na kwa kuanzia kwa mwaka huu tumeweka kiwango kiasi ambacho kitasaidia kuanzisha vitalu vya parachichi, lakini pia tutashirikiana na taasisi zilizopo kuhakikisha kwamba tunaboresha utoaji wa huduma. Mojawapo ni chama kikuu cha ushirika cha Karagwe, ambao wakipanua wigo wa utoaji wa huduma watasaidia katika mkakati wa kuhakikisha wananchi na wakulima wa Karagwe wanapata huduma bora, ikiwa ni pamoja na usambazaji wa viuatilifu pamoja na miche na pembejeo za aina nyingine.
Mimi na wenzangu wachache pamoja na waheshimiwa madiwani baadhi na viongozi tulienda Njombe tukajifunza mnyororo wa thamani wa zao hili. Tulipiga hodi kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Njombe na kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya pamoja na halmashauri zake kuona namna gani zao la hasi linalimwa, linachakatwa na linasafirishwa nje kwa maana ya soko. Kwa hiyo ujio wa hawa waheshimiwa kwetu sisi, naomba tuone ni kama ni upendeleo wa aina yake.
Zao ambalo linakuja sasa kwa juu katika wilaya yetu, ukiachilia mbali yale mazao ambayo yalikuwa na kipaumbele kama mazao ya kahawa na vanila ambayo ni mazao ya biashara na zao la ndizi hasa fia. Tayari tunao wakulima ambao wamekwisha kuwa na mashamba makubwa. Sasa tunao na sisi kama serikali tunao mpango wa kwenye bajeti inayoanza mwakani kuweka na sisi kipaumbele cha kuweza kuanzisha vitalu vya parachichi ili wakulima wetu waweze kupata miche hiyo kama wanavyoweza kupata kwa kahawa.
Awali, wilaya ya Ngara kupitia mpaka unaounganisha nchi za Tanzania na Burundi ilitumika kama njia tu ya kupitisha mzigo wa parachichi kwenda bandari ya Dar es Salaam na nchi nyingine, lakini sasa wanajivunia kuwa wazalishaji wa zao hilo.
Mkoa huu ulikuwa ukitegemea mazao mawili makubwa, kwa maana ya zao la kahawa, lakini pia na ndizi. Lakini kupitia sasa ujio wa zao hili, tayari mpaka sasa wakulima wameshaanza kuamka, kwa sababu ni ukweli usiopingika. Yaani sasa wakulima wetu wamekuwa wanapata mapato makubwa sana kupitia zao hili. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa wananchi kuendelea kuwa na mashamba katika swala hili la zao la parachichi, lakini hata sisi kama halmashauri tumetenga bajeti ya kuhakikisha kwamba tunaimarisha ipasavyo kwenye swala la zao hili la parachichi, kwa sababu tumekuwa tukiona magari mengi sana hapo awali yanatoka Burundi yanaleta parachichi huku Tanzania, na hii imekuwa ni chachu pia. Lakini sasa tumejizatiti na sisi kama halmashauri kuhakikisha kwamba zao hili, kwa sababu tayari tumeshaanza kufanya utaratibu wa kuhakikisha kwamba vitalu mbalimbali vinaanzishwa, miche inaendelea kugawiwa kwa wakulima wetu, lakini pia tutaendelea kushirikiana na wenzetu wa taasisi ya Mamlaka ya Afya ya Mimea. Kwa hiyo tumeshaweka mkakati maalum wa kuhakikisha kwamba zao hili sasa linaendelea kustawi zaidi, ili liendelee kuinua mapato kwa wananchi wetu, lakini pia na kwa halmashauri kwa ujumla wake. Nitoe wito kwa wakulima wetu kuzingatia kanuni bora za zao hili la parachichi, kwa sababu tayari tumeshapewa mafunzo, na pale wanapopata changamoto mbalimbali wasisite kuwasiliana na wataalamu, kwa maana ya maafisa ugani waliopo kwenye maeneo huko ya kata, lakini pia wasisite kuwasiliana na wataalamu wetu kwa maana ya maafisa kilimo waliowapo hapa wilayani, lakini pia wasisite hata kuwasiliana na Mamlaka ya Afya na Mimea ya Viuatilifu. Mimi niseme tu kama halmashauri tutazidi kuwatembelea mara kwa mara katika maeneo yao katika kuhakikisha kwamba tunaboresha kwa kiasi kikubwa swala hili la kilimo cha zao la parachichi.
Ili kuhakikisha wakulima wa parachichi katika mkoa wa Kagera hawarudii changamoto walizopitia awali, TPHPA haikuishia kwa wakulima pekee, bali imepanua wigo wa kutoa mafunzo kwa maafisa kilimo ngazi ya vijiji na kata wa mkoa huo ili kuwaongezea maarifa yatakayowasaidia kuwahudumia wakulima wa zao hilo katika maeneo yao.
Elimu haina mwisho na kila siku teknolojia zinazalishwa mpya, na kwa sababu hiyo hata afisa kilimo anahitaji kuwa upgraded au kupata yale teknolojia mpya ambazo zinakuja kila siku, ambazo sasa afisa kilimo pamoja na mkulima wote kwa wakati mmoja inabidi, na ili kusudi waweze kufanyaje kuweza kuongeza tija katika mazao wanayoyalima.
Sio vitu vyote kwanza tunavyojifunza, na kadri muda unavyozidi kwenda vitu vingine vinasahaulika kwa sababu ya kuto kuvitumia. Lakini vile vile kuna teknolojia mpya kama ya utumiaji wa pampu za kutumia mafuta. Kwa huku kitu iko hakipo. Na ukizingatia katika swala kama la haya maparachichi, kwa maparachichi sisi huku tulikuwa mara nyingi hatutumii viuatilifu. Kwa kutumia haya mafunzo yatatufanya sasa na kumbe maparachichi yaweze kufanya nini? Kutumia viuatilifu ili kupata maparachichi yaliyo na afya nzuri au yaliyo na muonekano mzuri.
Kwa mfano kama sisi ni maafisa kilimo wa Kagera, lakini unakuta mtu amesoma chuo cha Mtwara. Mtwara kule utajifunza zao la korosho, lakini unapokuja Bukoba huku korosho hamna, utakutana na kahawa. Kwa hiyo moja kwa moja inalazimu mtaalamu kama mtaalamu lazima upate mafunzo ya mara kwa mara ili uweze ku-upgrade ile taaluma yako ulionayo na uweze kuendana na mazao husika katika eneo lako. Kwa hiyo niliojifunza leo nitaenda kuwafundisha, na pia changamoto zitakazokuwa zinatokea tutaendelea kuwafundisha ili kuweza kuongeza tija katika zao la parachichi.
Mafunzo ya mara kwa mara ni ya muhimu sana, kwa maana ya kwamba watafiti bado wanaendelea kutafiti kutokana na changamoto za mazao zinazoweza kujitokeza. Kwa hiyo wanachokigundua kinaleta teknolojia nyingine mpya. Kwa hiyo kile ambacho kinavumbuliwa na watafiti inafaa wataalamu wakielewe ili waweze kuwasaidia wakulima, na viuatilifu vinazidi kubadilika kufuatana na changamoto zilizopo zinazozidi kujitokeza. Kwa hiyo sasa na sisi tunatakiwa tujifunze.
Nakuta baadhi ya vyuo yale mazao nakuta yafundishi kutokana na ule ukanda. Kwa mfano ukisomea kama Uyole Uyole sana sana wanalima viazi, lakini upande ukishaajiriwa ni kwamba unakuta unapelekwa yale mazingira ambayo mazao yale baadhi unakuta wafanyaje, haya mazao unakuta yalimi, mfano kama huko wanavyolima parachichi. Lakini kama tunavyojengewa uwezo wa mafunzo ya baadhi ya mazao ambayo yanalimwa katika mazingira, yanatufanya zaidi tuwe na utaalamu zaidi na tuweze kuwasaidia wakulima.
Maafisa kilimo wetu kimsingi ni kwamba katika zao la parachichi uelewa wao haukuwa mkubwa sana. Kwa hiyo tumejaribu kuwajengea uwezo wa kutambua visumbufu vilivyopo kwenye zao la parachichi na aina ya viuatilifu ambavyo vinakubalika kwenye soko la ndani na nje ya nchi, na pia kujua teknolojia ya mabomba ya kunyunyizia na mbinu sahihi za unyunyiziaji wa viuatilifu kwenye zao la parachichi. Na tumefanya hivyo kwa sababu maafisa kilimo ndio wasimamizi wakuu wa kuwashauri wakulima katika zao la parachichi na mazao mengine. Sasa kukosa uelewa wa zao husika kunaweza kupelekea kutokutoa ushauri unaotakiwa. Kwa hiyo tumejaribu kuwaelekeza namna bora ya kutambua visumbufu, na tumefanya hii kazi tukiwa pamoja shambani kwenye zao la parachichi, na pia tumewaelekeza viuatilifu ambavyo vinatumika na wameweza kuviona, na tumewashauri kwamba wanapoenda kuwasimamia wakulima wao, basi ni kwamba watoe ushauri unaotakiwa kwa kusaidia kuzalisha parachichi kwa tija, lakini ziwe na ubora unaotakiwa na parachichi hizo ziweze kukidhi vigezo vya soko la nje. Inatokea baadhi ya maeneo mengine wakulima wanakuwa wako vizuri zaidi kuliko maafisa kilimo wetu. Na ishu ya mafunzo kazini itiliwe mkazo, kwa sababu wengine unakuta wamesoma kwenye vyuo ambavyo aidha wanasisitiza mambo ya viazi mviringo, ngano au katani. Sasa baadaye unampeleka akasimamie zao la parachichi au kahawa. Kidogo hii inaleta shida kwa maafisa ugani wetu, na matokeo yake wakati mwingine wakiitwa kwenye kwenda kuwasaidia wakulima, wengine wanashindwa kufika katika hayo maeneo kwa sababu uwezo wa kuelewa lile zao na matumizi sahihi ya viuatilifu unakuta hawana.
Miongoni mwa changamoto zilizoibuliwa na wakulima wa awali wa parachichi mkoani Kagera ni mkanganyiko wa matumizi ya viuatilifu au sumu za kudhibiti magonjwa yanayoshambulia zao hilo.
Baada ya kuzunguka mkoa wa Kagera katika wilaya mbalimbali na kukutana na wakulima mbalimbali, tumekuja kuona yale malalamiko yao mengi wakisema kwamba viuatilifu wanavyotumia kwenye mazao yao hususani parachichi lakini na kahawa kwamba ni feki. Wanatumia viuatilifu zaidi ya 50 lakini havifanyi kazi. Lakini baada ya mafunzo wataalamu walioweza kuyatoa wakagundua ni kweli walikuwa wanakosea, kwa sababu wanatibu vitu ambavyo vilikuwa si sahihi. Unakuta zao, unakuta mmea una tatizo la fungus, yeye au mmea una tatizo la ukosefu wa madini au una ukosefu wa element, lakini yeye anapiga kiuatilifu, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo baada ya kupewa hii elimu na wataalamu, walikuja kuona kwamba kuna makosa mengi walikuwa wanayafanya. Lakini hatukatai vipo viuatilifu ambao havijasajiliwa ambavyo vipo katika maeneo yao mbalimbali, na mamlaka inafanya juhudi kubwa sana katika harakati za kukomesha hili tatizo. Hivyo tunaendelea kutoa rai kwa wafanyabiashara wafate taratibu ambazo mamlaka zinaweka ili wakulima wanaponunua sumu zao basi wapate tija.
Hata hivyo, kilio cha baadhi ya wakulima wa parachichi Kagera ni uwezeshaji wa kuchimbiwa visima vya maji ili waweze kuendesha kilimo cha umwagiliaji.
Hapa Muleba tuko wakulima 72 ambao tayari tumeanzisha hili zao, lakini tuna changamoto kubwa, kwanza maji, namna ya umwagiliaji, kwa sababu hapa kiangazi kikianza huwa natumia hela zaidi ya milioni 10 kwa ajili ya umwagiliaji. Kwa hiyo tukipata msaada wa kupata maji mashambani, kwa kweli tunaweza tukapata kipato kikubwa na serikali ikapata mapato yake na sisi tukapata mapato yetu, na kweli mambo yakaenda mbele, na tuna uwezo wa kuzalisha hata tani hata 600 kwa mwaka.
Tungependa kupata kusudi tuweze kupata mazao mazuri na ya uhakika, tuweze kumwagilia mazao yetu. Visima ambavyo Mheshimiwa Rais alisema kwamba kuna magari ya kuja kutuchimbia, mitambo ya kuja kutuchimbia hivi visima, hatujaona hata moja ya hayo magari, lakini tunahitaji, na bila shaka itakuwa ni kwa bei nzuri ya chini ambayo ni affordable, ambayo tunaweza sisi tukachangia kiasi, kwa sababu bila hivyo kutushika mkono sisi wakulima wadogo wadogo na ambao ndio sisi wazalishaji wengi, Kilimo hakiwezi kikapanda. Watujali sisi watu wa chini kwa sababu ndio wengi, na tukishakuwezeshwa namna hiyo, umeona hii parachichi ni zao la uhakika, ni dhahabu ya kijani.
Naam, kilio cha umwagiliaji kimeanza kusikika. Aprili 4 mwaka 2025, wakati akihutubia mkutano wa kwanza wa kitaifa wa wadau wa parachichi uliofanyika jijini Dodoma, Waziri wa Kilimo Hussein Bashe alisema serikali imejipanga kuelekea kuanza kutoa ruzuku ya umwagiliaji katika sekta ya zao la parachichi.
Sikuwa nawahi kujua kama ukimsaidia mkulima wa parachichi kumpatia irrigation infrastructure unaongeza shelf life ya tunda kwenye mti. Wanasayansi wangu walikuwa hawajaniambia. Tukizungumzia umwagiliaji tunazungumzia tu mpunga nini nini, lakini sikuwahi kufatwa na wanasayansi kuambiwa, unajua mheshimiwa, ukiupatia mche wa parachichi mfumo wa umwagiliaji unauongezea uhai, na hiyo ndiyo ikapelekea kwenye bajeti ambayo tunaitekeleza mwaka huu nikasema tutaanza ruzuku ya umwagiliaji kwenye sekta ya parachichi. Nataka tu niwaambie wakulima, wizara imeshanunua magari na magari hayo yameshaanza kufika. Tumeanza juzi hapa na wakulima wa zabibu Dodoma, tumeanza kuwachimbia visima. Sasa tutaenda kwa wakulima wa parachichi. Magari tumeshanunua jumla ya gari zaidi ya 18 za kuchimbia visima, na approach yetu itakuwa sio kama ya wanavyofanya RUWASA, yani kila mkoa likakae moja. Yani sisi itakuwa ni program ya mkoa, kama gari ni 10 zinaenda kufanya kazi, zikimaliza zinaondoka, zinaenda mkoa mwingine. Kwa hiyo tutayatafuta maji umbali unaostahili.
Wakulima wenyewe wanaamini utekelezaji wa mpango huo utarahisishwa iwapo wataanzisha na kujiunga kwenye vyama vya ushirika vya wakulima wa parachichi kama ambavyo tayari wamefanya wakulima wa wilaya za Muleba na Ngara.
Watu wameamka kwa sababu tumekuwa na juhudi kubwa kuhamasisha na kuweka vyama vya ushirika ili kuwa na sauti moja. Kwa mfano, ukiangalia mpaka sasa hivi katika wilaya ya Ngara tuko na vyumba baridi ambavyo tumeshawishi wafanyabiashara wakubwa kutoka Kenya wakaja kuweka viwanda hapa kwa ajili ya kufanyia package hapa kupeleka kwenye masoko.
Kwa wilaya ya Muleba nimeshawishi watu kuanzia moja mimi niliyoanza, sasa hivi tuko watu 72 na tumeamua kuanzisha AMCOS, chama cha ushirika, ili tushirikiane sasa, tuone kama vile tukishikamana kama serikali inaweza ikatuonea huruma ili kutuendeleza na kutupa pembejeo za uhakika ili tuweze kuzalisha kwa wingi, tupate mazao mazuri ambayo yanakidhi viwango na kupata masoko makubwa kwa ajili ya kuuza zao letu hili la parachichi ya Hass.